Kutakuwa na mhadhara kama huu wa kuleta mada, yani kutokana na ile mada uliyoitoa wewe, kwa mtizamo wa wale ambao watauona kama hii mada itakwenda vipi, basi wataleta mada kwa kupitia zile mada ulizoziongelea, na wao pia wanatoa ruhusa ya kuuliza maswali. Nafikiri patakuwa pameeleweka hapa. Sawa. Kesho nafikiri ni kama hivyo, ili tujue kwamba watu wajue kwamba utakuja au inshallah. Kesho Jumanne. Sawa.
Lakini sasa maalimu, msemaji wa leo atakuwa nani upande wenu?
Ni huyu Sheikh. Upande wa leo kama nilichokizungumza kwamba leo shekhe atatoa mada yake. Baada ya kusha kutoa, akifika mwisho watu watamuuliza maswali. Yani leo itakuwa ni kazi hiyo tu kwa upande wa kwake yeye. Si nitakuwa nimeeleweka?
Sawa, lakini sisi tumekushafanya kitu kama hichi zaidi ya mara 15.
Sawa. Sawa kabisa.
Tusubiri kidogo katika nikieleza, usubiri.
Ndio hivyo nakusikiliza. Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Desturi ya Qur'ani ilivyo,
Naam.
ikiwa inazungumzwa kwa watu kidogo waliokuwa wameelimika, huwa inawasha ile desturi yake.
Naam. Kweli kabisa.
Na huyu wamuona yuko peke yake, unamuona hapo kaja peke yake na anaongea, hana wasiwasi, mara nyingi huwa anaongea peke yake.
Naam.
Sasa kwa desturi hiyo ninayokutajia mimi,
Naam. Naam.
si rahisi kwenu nyinyi kustahimili nyote mlio hapo, maadamu mmesoma, mna elimu, mnakunwa na ule utamu wa maneno, na hapa patatolewa aya za Qur'ani. Sasa zile ndio unavyozifahamu wewe ni tofauti na anavyozifahamu Sheikh ni tofauti. Unaona bwana, na anavyozifahamu bwana ni tofauti. Sasa katika kule kuongea juu ya kuuliza kama hayo maswali, kustahimili ndio kunakuwa taabu sana. Sasa wewe utaongea, kabla hujamaliza wewe, yule mwingine anaona au katika kuongea kwake anakosea kidogo.
Kwa ukota kidogo.
Sasa lazima kuwe kidogo kuna miko, ukitaka iwe kitu kizuri. Ndio maana nikauliza mzungumzaji wa upande huo ni nani, kwa sababu lazima kuwe na miko kidogo.
Sawa. Nimekuelewa. Nafikiri mimi nilikuwa sijafika mwisho katika maongezi yangu. Ilikuwa nitaka kutoa tambihi kwa Waislamu waliohudhuria hapa kwamba yanaongelewa haya ni maneno ya kidini, na yoyote asije akapandwa au akaona kitu fulani kinamgusa basi akaleta jazba, kwa sababu tuko katika masala ya kuelimishana. Inawezekana mtu anajua kinyume na mwenzie anavyofahamu, ila akafahamu kupitia kwa mwenzie akaona hapana, akakosea, asipandishe jazba, kutokana na kwamba kila mmoja anaelewa pengine kinyume na mwenzake anavyoelewa. Sasa hili nilikuwa nataka nililete, nafikiri kabla ya kulileta ndio ukauliza kama hivyo. Sasa kifupi ni kwamba mimi hapa ndio nitakao kuwa msimamizi,
Mwenyekiti, naona leo mahali Sheikh hataki kujadili habari ya hiyo ya mwenyekiti au nini, si kitu.
mwenyekiti
Huyu bwana kesha
Nimeona jana, nimeona ni watu wenye msimamo mzuri, hawana matatizo.
mzuri watulivu, tunatapata tabu saa ingine basi ustahimili pia mwenyekiti.
kweli.
Labda hao wengine waliokuja leo pengine, lakini kwa wale nilioona jana, mashaallah.
Kwa hiyo tunaomba jamani mustamiina, tuwe wavumilivu, tusiwe na jazba, na kama tulivyozungumza, shekhe ndiye atakayekuwa msemaji wa leo, na tutapanga utaratibu wa kuuliza mswali mtu mmoja baada ya mwingine. Hatutakwenda kule huyu ataka kuuliza, huyu ataka kuuliza, hapana. Atakapokuwa ameuliza mmoja akajibiwa, basi ndipo atakapokuwa ni zamu ya mtu mwingine. Hatutakubali kuingilia maswali mawili kwa wakati mmoja. Aisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Kwa upande wetu sisi nilikuwa naomba, na hili nadhani sijui mwenyekiti umelisahau umelieleza, kwamba sisi sote ni watu twasoma au wengine wamesoma. Kwa upande wetu tunasema tunasoma. Kwa hiyo tunachoomba, mtu akitoa aya na tafsiri yake, tunaomba atuambie tafsiri ile imepatikana wapi. Moja, ikiwezekana tukipate hicho kitabu hapa, kwa sababu mazungumzo haya nenda rudi haya yashazungumzwa siku nyingi. Kwa hiyo tafsiri ikitolewa katika aya, kwa hiyo tuambiwe ni mfasiri gani, kitabu gani, si tumeelewana? Hadithi ikitolewa tunahitaji marejeo ikiwezekana, na nasema kwa sababu vitabu vipo, yawezekana hata kama itawezekana tuvunje leo tutafute vitabu, lakini tusizungumze kichwani. Tunahitaji tafsiri, wapi mmeipata, na atusaidie hicho kitabu hapa. Hiyo ndio itakuwa ni solution ya makelele ya watu, kwa sababu ukizungumza maneno yako kwenye kichwa wewe, nikizungumza na mimi tutakuwa twazozana, lakini tunataka marejeo. Mtu kauli ile kaitoa wapi na atuonyeshe alipoitoa. Tumeelewana hapa? Ikiwa yawezekana ni hivyo, haiwezekani vitafutwe vitabu kwanza.
Saidia kwanza. Nakuomba kidogo. Kutokana na matamshi ulioongea ni matamshi ya sawa na ya haki, kwa sababu huwezi kuwaeleza watu kitu kisichokuwa na ushahidi. Ni lazima ueleze kitu kilicho na ushahidi. Na katika mihadhara ya namna hii mara nyingi sana tunaona kwamba matatizo yanakuwa kwa upande mwingine. Wewe umekushazungumza kwamba leo ni upande wake bwana Sheikh, unatia hapo masharti kwa sababu unayozungumza ni masharti hayo unayatia, lakini vile vile uelewe kama kuna ukweli na watu wanataka kufanya kuzungumzia kitu cha kweli na kuendesha kitu cha kweli. Sasa ile siku nayo ikifika ya upande wenu, haya unayoyatilia masharti nayo yawepo. Sio mtu anaulizwa wewe umepata wapi hili neno nalo. Umeona bwana, sasa inakuwa utaniuliza namna gani? Utaniulizaje? Ili sharti umekushalizungumza laweza likatimizwa, lakini sasa na wewe ujue kwamba kesho ni wakati wako. Sasa likija likiulizwa nalo hili swali lisije likawa kidogo gumu. Sisi ni kazi yetu siku zote ni wanyonge, kwa kukubali ni rahisi sana. Kwa sababu kwanza twatia kitu kipya. Hichi kitu tunachokitia kwa wenzetu wanastuka wengine, wanaona kabisa kwa wao, kuna wengine wanataka kututia maji sisi, wanasema tumevuka kabisa katika Uislamu, kwa hiyo tutiwe maji ili tuwe Waislamu. Na wakati tunazungumza Qur'ani, hatuzungumzii kitabu cha kingine hapa, tunazungumzia Qur'ani. Sasa tutiwe maji namna gani? Na huku kwenye Qur'ani unaona kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza tu kwamba yule anayemwamini yeye na mtume wake tayari ni Muislamu. Bwana. Kwa hiyo hichi kitu tunaomba tumpe shekhe sasa aendelee ili
Asante. Kabla sijaanza kuhusiana na rai ya huyu bwana kwamba kila aya tutakapotoa tafsiri na maelezo ni lazima tueleze tumetoa kwenye mfasiri gani. Ni kwamba Sheikh anataka tu restrict kwa wafasiri. Sisi hatuko kwa wafasiri, hatuamini kwamba kila mfasiri ni sahihi. Al-Qur'an yufassiru ba'dahu ba'dan, Qur'ani yenyewe inajifasiri kwanza. Kwa mtu wa kwanza kuieleza Qur'ani ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mtu wa pili ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tumeambiwa fa in tanazatum fi shay'in faruduhu ila Allahi war Rasul, mtakapozozana katika jambo lolote mlirejeshe kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mtume. Hakuna mrejeshe kwa mfasiri gani, sijui Ibn Kathir, sijui Ibn Jarir, sijui Ibn nani na kadhalika. Policy ni kwamba aya ya Qur'ani itatolewa tafsiri, itatolewa ushahidi wa aya za Qur'ani zingine zikieleza aya ile, na ikiwezekana itakuja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sambamba na alivyotoa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hadithi yote ikipingana na Qur'ani si sahihi. Unaona bwana, huo ndio mfumo wetu.
Sasa kama mtu mwingine anataka kuegemea kwa wafasiri, sisi hatuafikiani kwamba kila mfasiri ni sahihi. Wako wafasiri wengi wamepingana wenyewe kwa wenyewe. Huyu kaja akasema huyu si sahihi na nini. Kwa hiyo hatuwezi kupoteza vichwa vyetu kwamba Ibn Kathir mbona kasema hivi, wanakwenda kinyume na Ibn Kathir. La, sitopoteza vichwa vyetu kwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amesema hivi, mbona amesema hivi? Kwa hiyo tutaikubali hadithi itakayokwenda sambamba na Qur'an, na tutamkubali mfasiri yote ambaye atakayekwenda sambamba na hadithi ya Mtume pamoja na Qur'ani tukufu. Halafu sharti la kutaka kila kitabu lazima kiwepo. Vitabu ni vingi sana vya marejeo. Nadhani katika ulimwengu wa mijadala kuna kitu kinaitwa reference. Kama mtu anataka kuelewa ukweli, hataki ubishi, hawezi akaikataa reference kwamba maadamu mimi kitabu chake hakipo basi mimi sikubali. Huyu hataki kuelewa, huyu anataka ubishi na kushinda. Lakini anayetaka kuelewa hawezi akakataa reference. Kila kitu kinachoeleza kielezo kiko kwenye kitabu gani, ukurasa gani. Hii ndio kitu cha muhimu, kwa sababu huwezi kupata vitabu vyote vya dunia nzima. Vitabu ni vingi sana, viko vingine hapa, kuna Tanga nzima hapo huwezi ukapata, lakini vyaeleza jambo hilo. Kwa hiyo cha msingi leo tunao ulimwengu wa internet. Bwana, kitabu chochote ukitaka ni kiasi cha kuulizia, au kuna bwana, kuna kitabu inasema jambo fulani, na hii ndio taswira ya kutafuta elimu. Ukisema kwamba mpaka tu kile kitabu kiweko hapa, basi kwamba wewe sasa hutaki kuelewa, ni kwamba unajinyima elimu ya vile vitabu ambavyo wewe hauna. Umesikia ndugu yangu? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba reference ndio kitu muhimu katika ulimwengu wote wa mijadala. Kitabu kikiwepo, mashallah. Kitabu kisikuwepo, reference baadaye kinatafutwa. Hata ipite miezi miwili mitatu, tutakuja, bwana, tunaomba tena tukutane. Wewe siku ile umesema kadha au unanifuata. Siku ile umesema kadha kadha, tumekuwa tunatafuta hiyo jambo halimo humo. Wewe umelipata wapi? Nadhani nimeeleweka. Kwa nia ya kutafuta elimu. Maana jana nimeitwa jamaa wameingia kwa njia ya kutaka kuelimika. Bwana, kile changu ni wape na kile chao wanipe. Sasa ukishaweka masharti ya kurestrict hiyo elimu, sasa hapo inakuwa si kutafuta elimu, kutafuta kushinda. Sasa itakuwa haina maana yote mjadala huo, shetani atakuwa ameingia katikati. Kwa hiyo cha msingi ni kutizama hicho umechotoa kweli akitoa kwenye kichwa chako, bali kimo katika reference na vitabu fulani. Kama hakiko hapo kikatafutwe.
Tena bwana mkubwa shekhe ni Qurani. Mambo yote yatatolewa katika Qurani hapa.
Bwana mwenyekiti, huyu bwana naona kama nataka kuongeza.
Nakubaliana na wewe, lakini nimeweka hivi kwa sababu mara nyingi katika mijadala mtu anaweza akadai kitu na ikiwa hakipo na akakitolea reference. Si kwamba umeyakaa ukayapata kichwani tu. Kwa hiyo huyo aliyekusomesha kuna mahali kasoma, na huyo aliyekusoma mwalimu wako kuna mahali pia naye kasoma. Kwa hiyo wale waliosoma wana marejeo yao kiilmu, kuna marejeo yao, sawa. Ukisema mimi nitategemea Qur'ani kuifasiri mwenyewe, nani kakufundisha? Ina maana kuna mahali umefundishwa wewe. Kwa hiyo hayo tukutaraji ndio marejeo yako, ili tusizozane mimi na wewe. Ile ile aya ambayo umeitoa tukubaliane, wanawazuoni waliitafsiri vipi, jamhuri imekaa ikatoa kauli gani kuhusu lile. Lakini tukisema mimi nasema hivi, na tutafikia wapi?
Sasa Qurani itakuwa pia
Sheikh, naona narudi pale pale. Ninachotaka kusema hivi, Qur'ani kwanza inajifasiri yenyewe. Umesikia? Subiri kidogo. Subiri kidogo. Bwana. Qur'ani yenyewe yajifasiri yenyewe. Na aya za Qur'ani kwa fadhili za Mwenyezi Mungu zimetafsiriwa leo katika lugha ya Kiswahili. Abdalla Swaleh Farsi ametafsiri Qur'ani nzima, iko katika lugha ya Kiswahili. Hata kama hujui Kiarabu hata kimoja, unaweza ukaisoma Qur'ani nzima ukapata kilichoelezwa mle. Ahmadiyya tumesafiri, wa kwanza kutafsiri alikuwa Padre Zanzibar. Ye bwana, Qur'ani yote imetafsiriwa. Sasa kama wewe unaona kwamba hii si sahihi, sasa hapo wewe ndio unatakiwa utoe elimu yako bwana, kwa ushahidi kadha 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 kadha, si sahihi. Unaona bwana? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Qur'ani tutatizama aya hiyo imesema nini. Uwezo ukatuletea mfasiri yoyote ambaye atakuja aseme kitu ambacho kimepinga hata Qur'ani. Ikiwa Mtume katuambia hadithi yote ukiona inapingana na Qur'ani, sasa wewe sema kwamba mimi mpaka nimpate mfasiri alieleza hivi ndio na nini? Mtume akutueleza kuhusu mfasiri, akutuelekeza kwa mfasiri, wala Mwenyezi Mungu akutuelekeza kwa mfasiri.
Mwenyezi Mungu anasema fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Mrejeshe kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume. Wewe unataka kutupeleka kwa wafasiri wapi? Alinifundisha mimi, alinifundisha wewe, unamtia wewe, alinifundisha mimi. Mimi nikwambia kwamba hii mimi nikikwambia kwamba hii nimeipata kwa Mirza Ghulam Ahmad, wewe utakataa, sema huyu muongo, mimi nimfuate. Eh bana, sasa hakuna kitu swala la nani cha mnani hii. Wao wako wafasiri wako ambao wanakwenda sawa na itikadi yako ndio utakaoniletea mimi. Eh bana, mimi nikikuletea mafasiri wangu ambao wanakwenda na itikadi yangu, bado mvutano utakuwa pale pale. Wewe utaniletea mlolongo wa fasirina na mimi nitakuletea mlolongo wa fasirina. Kukata mzizi wa fitna ni Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Qur'an tatu sitaki urejeshe kwa fasirina. Qur'an yenyewe yajieleza. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Sasa wewe utasema hebu twende mfasirina amesema hii maana yake nini? Ibn Kathir kasema hii maana yake nini? Wakati kitu chajieleza pale kiko wazi. Hiki ni kitabu kisichoshaka ndani yake mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unataka tupeleke kwa fasiri na Ibn Kathir ametafsiri nini hapo? Unaona? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunakwenda sambamba na vile tumevyoagizwa na Qur'an. Usiingize kanuni zako, principles zako. Tuingize principle ambazo tumewekewa ndani ya Qur'an katika sura An-Nisa aya 60. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Tukapozana katika jambo lolote lilisheni kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi sasa hao wafasirina wewe ukitaka kuwachukua, mimi nitawakubali kama watakwenda sambamba na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakipingana mimi siwezi kuwakubali, siwezi kulazimisha kukubali. Kwa hiyo hakuna swala la wafasirina hapa, au ni X. Unaye hiari ya kuwatumia, lakini cha msingi tumechoambiwa na Qur'an ni Qur'an na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume ametuwekea mizani ya kuipima Qur'an. Ukiona inapingana na Qur'an, piga X. Sababu waongo wengi watakuja watanizulia mimi. Oh, Mtume amesema hivi wakati hakusema. Kasema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msingi ni kutazama Qur'an inasema nini. Hii hadithi inapingana na Qur'an. Jambo liko wazi kabisa. Nadhani imeeleweka. Evan, sasa kitu kingine ningeomba kuulizia kuhusiana na kesho. Maana kuna shekhe mmoja hivi wa Kipemba anaitwa Kasim. Ana duka lake pale barabara ya 10 na ngapi, 12. Yeye ana mchezo mmoja. Miadhara yetu mingi anakuja kutuvurugia kwa mchezo huu. Yeye akijua uko fulani basi anasubiri dakika za mwisho zile. Basi atakuja kama anauliza swali. Unaona? Sasa yeye akija akiuliza haulizi swali. Jamani, hao waongo, makafir, sijui nini. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume amesema khataman nabiyina ni mwisho, sijui hawa hivi, sijui hivi, mtume wao kafia choni, sijui nini. Unamwambia bana sasa sisuliza swali. Ah jamani, unaona anazuia na nini na kadhalika. Sasa anakuwa pale tia sumu yake ile pale, halafu ukimwambia aje tena harudi. Naona bana. Sasa swali maana tumeishia kesho. Kwamba mimi nitaeleza leo, atakuja kesho mtu mwingine ataeleza bana sio hivyo na nini na kadhalika. Je, kwa sababu mimi ambayo nimeeleza ndio atakayopatiwa hoja za kuvunja kesho. Huyu atakayeeleza kesho nitapatiwa fursa siku nyingine ya kuja kuzivunja kama hichi, maana lazima iendelee kitu kama hicho. Maana mimi nitakapotoa hoja leo, huyu kesho anakuja anakwenda kustama, atatafuta fasiri wake, jamani Waislamu msidanganyike, si hivi na nini na kadhalika. Lazima iwepo tena time kwamba na mimi nije au la, badala siku moja moja kama hivi mbili, leo leo tuna nafasi nyingi tu, dakika 20 mimi niseme, dakika 20 niseme, au dakika 10 niseme, dakika 10 niseme mimi na kadhalika na kadhalika. Hivi inakuwa katika msimu mzuri. Lakini kama hivi, kama unasema kesho ndio tunamalizia, nahisi kitu kimoja hapa kwamba jamani Waislamu danganyike hivi na nini na kadhalika. Haya maswali mpatikana mawili matatu, wakati umekwisha. Haya, kuna siku nyingine lazima ipatikane siku, ipo siku ya kuja kuvunja zile alizotoa hoja.
Huyu kijana jana ananikataza, lakini shehe mmoja alituambia anaumiwa na mtu pale, mke wake anaumwa, utakataza?
Nafikiri shekhe ameuliza swali zuri. Swali lako ni kwamba japo hatujalizungumzia hilo, lakini nafikiri siku itapatikana inshallah, na jibu litatoka hiyo kesho kwamba siku gani urudi, kama ni somo lako, alafu baadaye ndio tutakuja zamu ya maswali. Na nakumbushia ndugu zangu, msiwe na jazba ambao mmehudhuria hapa, msikilize ili yale mafundisho ambayo tunayafahamu tupate kuyafahamu zaidi, ama kama hatujui tupate kuyafahamu inshallah. Endelea.
Sasa ustadhi wangu, jana tulikuwa nilitoa mada mimi hapa, Wakachukua nani hii, wakasema kesho bwana, sisi tutaomba kuuliza maswali ya haya bwana, ili tupate ufafanuzi zaidi. Na mimi jana nilitoa mada na kulikuwa na nani, wakasema watayafuatilia yale. Sasa hichi ndicho kitu hasa ndio ambacho nimekuja leo nimejitayarisha nacho. Sasa badala ya mimi kutoa mada, kwa nini tusiwape fursa hawa vijana maana wamepitia yale maswali na nini na kadhalika, kataka kuuliza na nini ndio hizi tuweze kuna nini, kwa sababu mada tayari nimeshatoa bwana. Sasa kulikuwa na maswali leo, mimi nimekuja sema bwana, sisi kutakuwa na maswali, itabidi tuzipitie kwanza hizi aya za Qur'ani.
Nafikiri kutokana na kwamba watu wengi jana hawakuwepo, na ikiwa mmoja wapo mimi hapa nilipo jana sikuwepo katika mjadala huo, nafikiri ungechukua, kama umejiandaa kwa ajili ya kujibu maswali, basi chukua japo dakika 5 kurudia lile somo haraka haraka, ili waliokuwepo hapa walisikie, na kama watapata nafasi ya kujenga hoja basi wajenge hoja.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Hii ni sura Al-Fatiha ambayo nimeanza nayo. Ndani yake kuna maombi ambayo tumefundishwa na Mwenyezi Mungu. Tumelazimishwa katika kila rakaa ya swala lazima tuombe dua hiyo, ihdina siratal mustaqim, utuongoze katika njia iliyonyooka. Tumeshatafakari ni njia gani tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze, au twasoma tu kama kuimba kwa kasuku. Mwenyezi Mungu anasema siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Ni ipi njia alioneemeshwa? Inabidi Mwenyezi Mungu mwenyewe atufahamishe njia ya wale walioneemeshwa ni ipi. Anatufahamisha katika sura An-Nisa aya 70, waman yuti llaha war rasula, wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, basi hao wako pamoja na wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu, au wako miongoni, ni miongoni mwa wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu, minan nabiyyin, manabii, wasiddiqin, masiddiq, washuhada, mashahid, wasalihin na masalih, wa hasuna ulaika rafika, na hao ndio marafiki wema. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya wale walioneemeshwa. Hapa Mwenyezi Mungu anatueleza walioneemeshwa ni watu gani? Manabii, masidik, mashahid na masalih. Kwa kila siku katika kila rakaa ya swala tunaswali, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya wale walioneemeshwa, njia yenye kufikisha kwenye yale madaraja: unabii, usidik, ushahid na uswali. Kwa kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine waliupata usidik wakina Abu Bakar, wengine waliupata ushahid, wengine waliupata uswalih, na wengine wataupata unabii, au wengine waliupata unabii kwa kumtii nani? Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao manabii watakuwa ni manabii watii wa Mwenyezi Mungu na watiifu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo si manabii watakaoleta dini mpya, si manabii watakaoleta sheria mpya, si manabii wataoleta kingine chochote kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kile kile alichofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndicho hicho atakachofundisha. Kazi yao itakuwa ni kuturudisha Waislamu katika njia ya Muhammad kwa maelezo fasaha na ya ndani ya aya za Mwenyezi Mungu. Ndio wale waliotajwa katika sura Al-A'raf aya 36, ya bani Adam imma yatiyannakum rusulun minkum yakussuna alaikum ayati, enyi wanadamu, bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu wataelezeni aya zangu. Famanittaka wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, basi wale watakaomcha Mwenyezi Mungu na kufanya vitendo vizuri, haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kazi yao mitume itakuwa nini? Ya kusuna alaikum ayati, na kuimarisha takwa na matendo mazuri. Na mtume alilia sana siku karibu ya kuondoka kwamba umati wangu ya ilahi watamuasi Mungu kiasi kwamba makundi 73 yatagawanyika, 72 yote yatahukumiwa kwenda motoni isipokuwa moja. Kwa hiyo hawa mitume wa Mwenyezi Mungu ambao wameahidiwa kuja ndani yetu Waislamu watakuwa ni mitume wa kuja kuimarisha takwa na matendo mazuri, kuja kutueleza maelezo ya ndani na yaliyo sahihi ya aya za Mwenyezi Mungu. Ndio ile tunaomba kila siku katika dua, Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale ulioneemesha. Walioneemesha katueleze ni makundi manne: manabii, masidiki, mashahid na maswahih. Kwa hiyo tumuomba Mwenyezi Mungu aidha tujalie tu, aidha tupate madaraja aidha ya unabii au sidiki au shahid au salih. Katika kila rakaa ya swala tumuomba Mwenyezi Mungu, na hiyo thibitishwa zaidi katika Qur'ani tukufu sura Al-Imran aya 82. Mwenyezi Mungu anasema alishashika ahadi na manabii, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi na manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha awafikieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wala tansurunna, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Ahadi alishika na manabii wa Mwenyezi Mungu akiwemo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile sura Al-Ahzab aya 8 inavyotueleza kwamba alishika na Isa bin Maryam na Ibrahim na Nuhu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alishika nayo hii ahadi ngumu. Ahadi gani? Ni kisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul. Hatua itakayofuata ni ya kufika mtume kuja fanya nini? Musaddiqul lima ma'akum, sadikishaji walio pamoja nanyi. Sasa hao mitume walishika ahadi hii kwa niaba ya wafuasi wao, sababu hakuna suala la mtume kumkataa nabii wa Mwenyezi Mungu, bali anaposhika ahadi mitume wanashika ahadi kwa niaba ya watu wao. Kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishika ahadi hii, alishika ahadi kwa niaba ya umati wake. Hii ahadi ni muhimu sana, lakini Waislamu tumeshindwa kuizamia kwamba kitabu na hekima kishakuja lazima aje mtume msadikishaji. Quran Yasin wal Quran al-Hakim, Yasin na Quran yenye hekima, lazima aje mtume msadikishaji. Kama vile Taurati kilikuwa kitabu chenye hekima. Wana wa Israeli walipokwenda mbali na Taurati baada ya kupita miaka 1300 400 huko, Mwenyezi Mungu akamleta Isa bin Maryam na kuambia, ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, enyi wana wa Israel, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurati. Isa bin Maryam alikuwa mtume msadikishaji wa Taurati, sababu Mwenyezi Mungu alishashika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima atafuata mtume msadikishaji. Hii sura Al-Fatiha ina ujumbe mkubwa, ina ujumbe mzito, lakini watu hawajaitafakari. Kama utaizamia ndani kwamba ile siratul mustaqima, siratul ladhina an'amta alaihim, utakuta kwamba hapa Mwenyezi Mungu katika aya zingine amefafanua kabisa njia walioneemeshwa ya wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Katika sura An-Nisa aya 70 ameyataja makundi hayo: nabii, usiddiq, ushahid na usalih. Unaona bana? Sasa nadhani mko katika kuelewa. Naona ustadhi anagonga saa hii. Leo ni zamu yangu mimi kuongea na kufahamisha, msini restrict katika muda wangu, niache niongee ili nifahamishe. Kama wewe utaniwekea nani hapa, inaonekana kwamba sasa wewe unani restrict. Nipe fursa mimi niongee. Hii ni dakika
Ndio mimi nimekwambia sababu umempa muda lazima utumie. Nimempa muda. Sasa naona ana hofu.
muda ni wa kuongea mimi bwana. Mimi nataka kufahamisha, maana ustadhi ameniambia jambo zuri kwamba wengi walikuwa hapo jana, na haya point ambazo nazitoa naona zingine ni mpya, au sio ustadhi? Hazikuwepo jana bwana. Kwa hiyo nipe fursa yangu mimi ya kuongea bwana. Nadhani hata hiyo dakika 20 kama ikitafika, nadhani umezee kidogo. Ningekuomba mwenyekiti umezee ili watu wapate kuelewa. Si mnataka kuelewa nyinyi au mnataka kubisha? Mnataka kuelewa. Kama mnataka kuelewa, msione udhia mimi nikiendelea kufafanua. Bwana, ili kitu hamkijielewi kwa sababu nyinyi mmefundishwa tofauti na haya.
Kwa ni vizuri kupata kunielewa. Unaweza kumnani mtu vizuri, kujadili mtu vizuri kama unamuelewa. Kama muelewi ndio haya yanayotokea kila mara, kila watu wanaanguka mwereka, waamua kukimbia. Lazima mnielewe, mnisikilize mimi naeleza nini. Mbele Mwenyezi Mungu kule ametuambia ghairil maghdubi alaihim, tuongoze katika njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala waliopotea. Hebu tumuulize Mwenyezi Mungu, kuna sehemu yote ametueleza waliopotea ni watu gani ambao tunaomba, tumefundishwa tuombe kwamba tuelekee huko. Mwanzoni Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hichi ndicho kitabu kisichoshaka ndani yake, mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo visa vyovyote utakavyoona ndani ya Qur'ani tukufu usivichukulie kwamba ni visa vya watu wa kale. Hizo zitakuwa ni alama za mtu mwenye kukadhibisha haki. Sura Al-Qalam yatueleza hivi. Kisa chochote uelewe kabisa kwamba ni mwongozo kwetu sisi tunaotaka kumcha Mwenyezi Mungu, na mwongozo wa Qur'an utaupata watu wenye takwa. Mtu asiyekuwa na takwa hawezi kupata mwongozo, ataendelea kubisha. Sasa Mwenyezi Mungu ametueleza kisa fulani ambacho kimefafanua watu waliopotea ni watu gani, ili sisi tuchukue tahadhari. Mwenyezi Mungu atueleza habari za watu wa Yusuf katika sura Al-Mu'min, nadhani aya ya 40 kama sikosei. Anasema walakad jaakum Yusuf min qablu bilbayinat. Mwenyezi Mungu anawaambia, nadhani aya 40 kama sikosei, anawaambia wana wa Israeli kwamba hapo kabla alikufikieni Yusuf kwa ishara zilizo wazi. Fama ziltum fi shakkin mimma jaakum bihi, lakini mkadumu kuwa na shaka ya yale aliyokujieni nayo. Hatta idha halaka, mpaka alipofariki, qultum, mkasema lan yabatha Allahu min ba'dihi rasulan, Mwenyezi Mungu hataleta tena mtume baada yake. Watu wa Yusuf walifanya makosa haya ambayo umma wa Muhammad leo sehemu kubwa, karibu makundi 72 yote yamezama katika shimo hili, kama walioangukia watu wa Nabii Yusuf. Watu wa Nabii Yusuf wakisema kwamba Mwenyezi Mungu hataleta tena mtume baada ya Yusuf. Leo watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia wanasema Mwenyezi Mungu hataleta tena mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu tusikie mbele. Tumeomba dua Mwenyezi Mungu khairul maghdubi alaihim waladdallin. Mbele Mwenyezi Mungu anasema kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu, namna hivi ndivyo Mwenyezi Mungu huthibitisha upotevu wa yule aliyepita kiasi mwenye shaka. Ni watu gani wa namna hiyo? Alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum, ambao hujadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu bila dalili yoyote iliyowafikia. Ukishasema hakuna nabii atakayekuja baada, utakosa dalili. Utakosa dalili ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hutopata dalili. Itakuwa matokeo ya kung'ang'ania ubishi tu. Lakini dalili hutopata kuambia kwamba hakuna mtume atakayekuja baada. Sasa sisi Waislamu tunaambiwa tusije tukafanya makosa kama Nabii Yusuf, ikiwa tutaichukulia kisa hichi kama ni mwongozo kwetu. Lakini kama tutachukulia kwamba ni asatirul awalin, masimulizi tu watu wa kale, sasa tutasema hiyo bwana ilikuwa inahusu watu wa Nabii Yusuf, sisi haituhusu. Tunasema kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anathibitisha upotevu wa yule aliyepita kiasi, mwenye shaka. Sasa kwa nini aje nabii? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuahidi Waislamu katika sura An-Nur aya 56. Waislamu wa kweli wenye imani ya kweli na vitendo vizuri sawa sawa wamepewa ahadi katika sura An-Nur aya 56. Mwenyezi Mungu anasema hivi, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Mwenyezi Mungu amewaahidi walioamini kati yenu na kufanya vitendo vizuri. Amewaahidi nini? La yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim, atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya makhalifa walio kabla. Mwingine anasema oh, Abubakar alikuwa khalifa, ndio alikuwa anaahidi. Mwenyezi Mungu hakusema atawafanya tu makhalifa, akasema kama stakhlafa alladhina min qabl, kama vile alivyowafanya makhalifa walio kabla. Abubakar ni sehemu ya mfano wa makhalifa waliofanya hapo kabla.
Tumuulize Mwenyezi Mungu aliofanyaje makhalifa hapo kabla, walikuwa makhalifa namna gani? Sura Sad aya 27, Mwenyezi Mungu anatueleza mfano wa khalifa mmoja. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, ewe Daud, hakika tumekufanya wewe kuwa khalifa katika ardhi. Daudi alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni khalifa aliyekuwa na daraja la utume. Kwa hiyo tunajua kwamba wako mitume ambao walikuwa ni makhalifa. Sura Al-Baqara pia Nabii Adam ameitwa kuwa ni khalifa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika tumweka khalifa katika ardhi. Adam alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu au kuwa nabii wa Mwenyezi Mungu? Nabii wa Mwenyezi Mungu. Sura Al-Maida 45 Mwenyezi Mungu anasema alileta Taurati ikiwa mwongozo na nuru, wakawahukumu Mayahudi kwa kutumia Al-Maida 45, wakawahukumu Mayahudi kwa kutumia Taurati hiyo, manabii na wanazuoni na watawa. Hawa waliohukumu walikuwa ni makhalifa. Hawa waliohukumu Wayahudi kwa kutumia Taurati ili kukihifadhi kitabu cha Taurati. Ili kukihifadhi kitabu cha Taurati, Mwenyezi Mungu alituma manabii na wanazuoni na watawa kuja kuhifadhi kitabu. Hawa waliwahukumu wana wa Israeli. Sasa hapa tutapata fundisho kwamba kutokana na Qur'ani tukufu, makhalifa, neno khalifa, wapo makhalifa ambao ni manabii na wapo makhalifa ambao si manabii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuahidi kwamba atatufanya makhalifa kama stakhlafa alladhina min qabl, kama alivyofanya makhalifa walio kabla. Kwa hiyo tunapoambiwa tufakara yeye ni kwamba tutizame hapo kabla, kama walipatikana makhalifa manabii, lazima makhalifa manabii pia watapatikana ndani ya Waislamu, na hapo kabla maadamu walipatikana makhalifa sio manabii, makhalifa ambao sio manabii pia watapatikana ndani ya Uislamu. Huwezi ukarestrict kusema hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamvundisha Mwenyezi Mungu ahadi yake ambayo aliweka na ametuahidi sisi Waislamu. Anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu amewaahidi walioamini kati yenu, wa amilu salihati, na wakafanya vitendo vizuri, la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qabl, tawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyofanya makhalifa wale wa kabla yao, na ndipo dini ya Kiislamu itakapoimarika. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, na atawaimarishia dini yao aliyo waliridhia. Yani dini ya Kiislamu itaimarika kupitia hii nidhamu ya ukhalifa. Hofu ya Uislamu itaondoka kupitia nidhamu hii ya ukhalifa. Na mwishoni anamaliza, man kafara baada dhalika fa ulaika humul fasiqun, na wenye kukufuru baada ya hayo basi hao ndio wavunjao amri. Sasa katika makundi yote ya Waislamu ni kundi la Ahmadiyya ambalo linakiri kwamba ndani ya Waislamu watapatikana makhalifa watakaokuwa na madaraja ya unabii. Wengine wote wanasema hakuna nabii atakayepatikana baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukitizama Qur'an tukufu kwa mtazamo huu, uhitaji hapa Ibn Kathir akwambie nini, sijui Ibn Jarir akwambie nini, kitu kiko wazi namna hii. Unataka Ibn Jarir akueleze itikadi yake. Ibn Kathir hakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mwanazuoni aliyejitahidi, na wako wengine ambao walimkosoa na nini na kadhalika. Lakini Mwenyezi Mungu hapa anasema nini? Tafakari Mwenyezi Mungu anakueleza nini? Sasa watu wanashikilia, wanasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini haje kuja mtume? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni khatamun nabiyyin. Khatamun nabiyyin ni maana yake nini? Anasema ni mwisho wa manabii, hakuna mtume atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii maana umeipata wapi? Ni maana imeenea tu ndani ya kaumu, lakini haina usahihi wowote, kwa sababu hii aya imekuja kumtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Zainab binti Jahsh alikuwa ametalakiwa na mwanawe wa kupanga Zaid bin Harith. Makafiri na wanafiki wakaanza kutoa lawama, mtume gani kawa mkaza mwana wake na kadhalika, mkwe wake, binti aliyetalakiwa na mwanawe anamuoa na nini na kadhalika, ili kumsafisha. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, Muhammad si baba wa yeyote kati ya wanaume wenu. Kwa hiyo Zaid bin Harith si mtoto wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi wamshutumu Muhammad kwamba amefanya dhambi, amjui kama yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Sema walakin Rasulullah, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mitume wote wa Mwenyezi Mungu wamelindwa na madhambi toka utotoni. Sasa sio tu mtume wa Mwenyezi Mungu, bali wa khataman nabiyyin, ile wao madhumuni yale pale kwamba huyu si tu mtume wa kawaida, bali ni muhuri wa manabii. Tunasema muhuri wa manabii, mradi wake ni nabii mwenye daraja la juu kabisa, kama vile Waarabu Almutanabbi wanamuita khatamu shuara, Busina wanamuita khatamul atibba, kwa maana ni washairi mwenye kipeo cha juu sana. Huyu ni tabibu mwenye kipeo cha juu sana. Kwa hiyo hapa hii khataman nabiyin, Mwenyezi Mungu alikuwa anatueleza ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa daraja ya juu. Kama huku nyuma kungekuwa na mlolongo wa manabii Haruni, Isa, sijui nani na kadhalika, alafu ikaja akasema khataman nabii, kidogo ungeweza kusema hapo kusema mwisho, lakini hapa kuna tukio ambalo limeeleza Mwenyezi Mungu anamtakasa na tuhuma hile. Sasa wengine wanang'ang'ania maana ya mwisho, kama Sheikh Abdullah Saleh Farsi katika tafsiri yake amesema hata mkaziweka maana yake kwenye sherehe zake, maana kuna muhuri, kuna pete, sijui kuna kizibo, sijui miguu ya miguu ya farasi, kuna wa mwisho na kadhalika na kadhalika. Sasa maana ya mwisho hata kama ni sahihi, ukichukua maana ya mwisho itapingana na aya za Qur'an, na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi hawatafakkaru Qur'an? Kama ingekuwa imetoka kwa mwingine min ghairi ya Mwenyezi Mungu angekuta ndani yake ikhtilafu nyingi, lakini sababu imetoka kwa Mwenyezi Mungu huwezi kukuta ikhtilafu. Sasa hata mseme ni mwisho, huku tunaambiwa imma yatianakum rusulun minkum, bila shaka atakuja ni mitume. Huku tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima lazima atakuja mtume msadikishaji. Qur'an ni kitabu na hekima. Wewe unasema khatam ni mwisho, hakuna mtume msadikishaji atakayekuja kusadikisha Qur'an. Huku Mwenyezi Mungu ameshika ahadi kwamba atatufanya makhalifa kama alivyowafanya makhalifa wale wa kabla yetu. Na kabla yetu walipatikana makhalifa, mnasema hakuna khalifa nabii atakayekuja kwa sababu khatam maana yake ni mwisho. Kwa nini usichukue maana hizi zingine ambazo zileti upinzani na aya za Qur'an tukufu? Ndio ile aya niliyosomeni mwanzo, Mwenyezi Mungu anatahadharisha na watu wa Yusuf waliofanya makosa, ambao walisema lan yabatha Allahu min ba'dihi rasulan, Mwenyezi Mungu ataleta mtume baada yake. Mbele anasema kadhalika yurillu Allahu man huwa musrifun murtab. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu huthibitisha upotevu wa yule anayefanya. Naona mwenyekiti anatizama saa mara kwa mara, naona yeye amekuwa ngangari kwenye dakika 20 zile zile, hataki niendelee zaidi. Haya bana.
Naona muda na waulizaji huenda akawa ni wengi.
Sawa.
Kwa hiyo
Ruhusa.
ndugu Waislamu, nafikiri mada iliyotolewa sote tumesikia na tumeelewa alichokizungumza shekhe.
Mfuko wangu.
Sasa tu
Do, nimesahau kidogo.
ningependa kutanabahisha kwamba muulizaji, narudia katika kauli ya mwanzo kwamba asije akajenga jazba katika swali lake au kulazimisha vile anavyojua lazima viwe ni hivyo hivyo, na kama tutajenga msingi huo, basi mhadhara wetu hautakwisha salama. Kwa hiyo nafasi hii ni ya maswali, itatoa upendeleo kidogo kwa sababu shekhe pale mwanzo alisema kwamba kuna vijana aliokutana nao na waliahidi kwamba watamwandalia maswali. Kwa hiyo kwanza ningependa tuanze na hao waliopewa maswali jana, waliotoa ahadi zao za kutoa maswali jana, ili watufungulie mlango wetu wa kuuliza maswali. Ni nani?
Mtume ni yule ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa watu, kapewa ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuupeleka kwa watu. Hapo anakuwa ni mtume. Na nabii ni yule aliyepata habari za ghaibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anapopata ghaibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hapo anakuwa ni nabii. Na anapopeleka ujumbe ule kwa watu, hapo anakuwa ni rasul. Kwa hiyo kila nabii ni rasul na kila rasul ni nabii. Kila mtume ni nabii, kila rasul ni nabii na kila nabii ni rasul, kwa sababu kila nabii lazima ufikishe ujumbe ule kwa watu, na kila mtume anayefikisha ujumbe ule kwa watu ni lazima upate kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anapopata anakuwa nabii na atapofikisha anakuwa ni rasul. Nadhani nimeeleweka.
Ni swali la nyongeza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, Sheikh, katika mada ulioitoa na mlolongo wa hizo nyingi, mlengo wake zimefahamisha kuwa utume uendelea kwa upande wa itikadi yenu, kwamba aya hizi zafahamisha kuwa utume waendelea. Lakini katika upande wa maswali yangu mimi ambayo nitakauliza ni nitadosadosa aya hizi ambazo kwamba mimi sizifahamu kuwa kama zina dalili gani ya kufahamisha kuwa utume unaendelea. Moja ni katika hii ulioitoa mwisho ya kisa cha Zaid ibn Harithi, katika ile wa khataman nabiyina, sijaifahamu hii wao kwanza yatufia wapi, kwa sababu tukitaka kutafsiri Qur'ani pia lazima tuende na ibara inavyokwenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitakashwa katika kile kisa cha kwa yeye si mkosefu vile alivyomuoa yule Zainabu, ni kuwa amewekwa wazi kwamba yeye si baba wa kulea tu, akamlea mtu basi awe ni baba yake. Kwanza Waarabu walikuwa na itikadi hizo. Halafu pili, Mwenyezi Mungu anamweka wazi kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si baba wa watu, alafu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Pale pale Mwenyezi Mungu kuyaongeza maneno yake anasema na ni mwisho wa manabii. Mwenyezi Mungu anasema na ni mwisho wa manabii. Kwa hiyo hii wao kwanza ni fahamisho yatufia wapi. Halafu vile vile katika hizi aya zingine vile vile zilizokushapita huko nyuma, katika kile kisa cha Yusufu tumeambiwa, twende na moja moja kwanza, kijibiwa moja alafu haya.
Asante sana. Hii aya nashukuru kwamba umenipa fursa ya kuieleza vizuri, labda pengine kwa sababu ya kasi, na nilikuwa namuona mwenyekiti kila mara anatizama na yule bwana, sababu sasa hii ikawa inanipa wasiwasi mimi nimalize mambo haraka haraka, bwana, lakini nimepata fursa. Ni kwamba hii aya ya sura Al-Ahzab iliteremka pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomoa Bi Zainab binti Jahsh. Na hii aya za nyuma ukizipata utakuta kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kumuoa, lakini akachelea, watu watasema nini? Mwenyezi Mungu akamwamrisha kwamba aoe ili kufuta ile mila ya Waarabu. Kwa hiyo kulikuwa na shutuma fulani zimezotoka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Bi Zainab binti Jahsh. Katika kufuta shutuma hizo ndio Mwenyezi Mungu anateremsha aya hii, kwanza kukataa umwana wa Zaid. Anasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad si baba wa yeyote kati ya wanaume wenu. Hapo Zaid tayari kishatolewa nje umwana wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walakin Rasulullah, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa tukichukulia kilugha hii ni neno lakin, kitabu cha Sharh Jami. Sasa ustadhi wangu masharti yake ni mawili, lakini nene nashukuru kwamba hatukuyaafiki yale, kwamba mpaka kila kitabu kilete hapa na nini. Unapofundishwa chuoni wewe uletewe vitabu vyote, unaletewa reference, sababu vitabu unajua utaenda kuvipata mwenyewe ukitoka huko na nini na kadhalika. Inaelezwa, nadhani wengi hapa Tanga ni watu wataalamu wa lugha, na wengi hupenda kwenda huko, na wengine hutumia lugha kama kichaka cha kujaribu kupotosha Qur'an, kama alivyofanya Abdul Qadir Adnan pale Tangamano. Walakin anasema ni lilistidrak, anasema famana alistidrak dafu tawahumi min alkalami almuqaddam tatawassatu baina kalamaini mutaghairaini nafyan wa ithbatan ma'nan, kwamba neno walakin hili ni kwa ajili ya istidrak, na maana istidrak ni kuondoa shaka iliyopatikana katika sentensi iliyopita, na hii lakin inakaa katikati ya sentensi mbili ambazo zilizokhtilafiana, moja ikileta maana manfi yenye kukataa, Baada ya walakin italeta maana ya muthbat yenye kukubali. Sawa? Hii ndio maana ni lakin istidrak. Sawa? Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum. Imekataliwa hapa kwamba Muhammad si baba. Hii ni sentence iliyo nini? Manfi. Bwana, imekataa. Walakin Rasulullah. Sasa baada ya walakin, kutokana na kanuni ile ya sharh jami ni kwamba lazima sentence muthbat iwe pale, lakini Mwenyezi Mungu ameweka walakin Rasulullah. Umeshatafakari hapa walakin Rasulullah mradi wake ni nini? Huku Mwenyezi Mungu anakataa Muhammad si baba wa yeyote kati ya wanaume wenu. Sasa baada ya lakini litakiwa akubali ubaba wa aina fulani, lakini anasema walakin Rasulullah, mtume kuwa Rasulullah. Tunapata ujumbe gani hapa? Ukifungua hiyo sura ya Ahzab mwanzoni kuna aya Mwenyezi Mungu anasema wa azwajuhu ummahatuhum, wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama waaminio. Mama zetu vipi walituzaa? Mama zetu kwa vipi? Wa kiroho, au sio? Sio mama zetu wa kutuzaa. Kwa hiyo Muhammad si, ikiwa wake wa mtume ni mama zetu, mtume anakuwa nani ambaye ni mume wao? Anakuwa baba yetu, lakini sio baba yetu wa kutuzaa. Baba yetu nini? Wa kiroho. Sasa hapo istidraki imeshafanya kazi kwa ile ya Rasulullah. Maneno Mwenyezi Mungu anakwenda kwa hekima na busara sana. Muhammad si baba wa yeyote kati ya wanaume wenu, walakin Rasulullah, lakini yeye ni baba yenu wa kiroho. Umeona eh? Hii aya mimi nitakuthibitishia kwamba inaendeleza utume. Hii aya ambayo mnasema nafunga utume, hii aya inaendeleza utume. Mbele nasema wa khataman nabiyyin, wao ni atfi. Atfi maana yake inaunganisha madhumuni yaliyopatikana huku, yanaunganisha katika yale madhumuni yanayopatikana baada ile wao. Wao atfi kwa Kiingereza inaitwa conjunction, kiungo. Unaona bwana? Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba wa yeyote kati ya wanaume wenu, walakin Rasulullah, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, au yeye ni baba yenu wa kiroho. Kwa kwake mtume wa Mwenyezi Mungu anakuwa ni baba yenu wa kiroho. Wa khataman nabiyyin. Sasa madhumuni haya haya yanaingia ndani ya khatam ya ubaba. Maana mwanzo umeanza baba, baba wa kiroho, baba wa kiroho. Hii baba wa kiroho ya hapa inaingia ndani ya khatam, baba wa kiroho wa manabii na baba wa kiroho wa manabii. Kwa hiyo wapo manabii ambao Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni baba yao wa kiroho. Wako manabii watakaosema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Unaona bana? Sasa hiyo ndio, na hii Maulana Muhammad Qasim Nanotwi ameeleza hii katika ukurasa wa 10 wa kitabu chake cha Tahdhiru Nas. Maulana Qasim Nanotwi alikuwa ni mwanzilishi wa dhehebu la Kisuni la Deoband. Ameeleza maana hii kwamba Muhammad si baba yoyote wa kawaida wa waaminio, bali yeye ni baba wa kiroho waaminio na baba wa kiroho wa manabii watakaotokana naye. Kwa maana hii, katika maana ya istidrak, tunapata pale ujumbe kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni baba wa kiroho waaminio na wa manabii watakaotokana nao. Sasa ushahidi ndio aya za Qur'an kibao, imma yatiyannakum rusulun minkum, bila shaka tafikieni mitume kutoka miongoni mwenu. Waman yutillaha war rasul, atakamtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati atakapopata unabii, wakati atakapopata usidiki, wakati atakapopata. Sasa hawa manabii ndio hawa khataman nabiyin inapoelezwa hapa, hawa rasul watakaokuja, yule mtume msadikishaji wa kitabu hichi chenye hekima, Qur'ani tukufu. Ndio haya ambayo yanaelezwa hapo ndugu yangu.
Ustadhi au shekhe, kwa istilahi niliyoifahamu mimi katika somo la nahau ni kuwa hapa pana fili ambayo ni khatama au inaweza kuwa ni ismu hii. Sasa unaposema kwamba hii wao imeatufia katika hii rasul kuwa kama hawa nabiina watakuwa bado ni baba, atakuwa bado mtume ni baba wao, ingekuwa basi atfu ya hivi, ingekuwa atfu hii wa khatama ingeondoshwa hapa, ingekuwa Rasulullahi wanabiyina. Ingekuwa tu Rasulullahi ni baba wa, ingekuwa Rasulullahi ni baba wa waaminio kiroho, wanabiyina na mitume pia atakuwa ni baba wao kiroho. Hii khatama ingeondoshwa, lakini unaposema hii wa khatama, hii wau itakuwa haijafanya atfu ambayo kwamba wewe unaisema kwamba hawa nabiyina watakuwa wameatufia katika hii rasul, alafu hii khatama ikabakia ni tupu hivi hivi tu. Imefahamika ustadhi? Nitarudia tena swali. Hii Rasulullah.
Mzungumzaji mzuri sana, mafahamu.
Nimesha kuelewa hiyo. Wao ndio imeingiza madhumuni haya, wao imeyahamisha madhumuni yaliyomo mle. Rasulullah, mimi nimekuambia kwamba ni baba wa kiroho wa manabii, lakini sio kilichoandikwa pale. Rasulullah maana yake ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini umekubali kama ni baba wa kiroho wa manabii kwa sababu imeshatumika kwamba mitume wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zetu, kama wake wa Mtume ni mama zetu, anakuwa ni baba yetu. Sasa hapa walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Hii khataman nabiyyin imeishia na nasab kule mbele kutokana na nini? Ile ile walakin. Lakini ndio ilileta nasab kwenye rasul na imeleta nasab kwenye khatam. Kwa sababu ya nini? Ya hii wau atfi. Ni kwamba madhumuni haya yaliyoko hapa yanaingia kwenye madhumuni yale, ndiyo yaliyoletesha ubaba hapa, kwa sababu madhumuni yanayoelezewa hapa ni ubaba. Maana imeanza aya kwa kukataa ubaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya walakin, kanuni ya istidrak inatuambia lazima ije sentensi iliyo muthbat. Huku imekataa, kule lazima ikubali. Sasa kule kama imekataa ubaba, huku lazima ikubali ubaba. Kanuni ya istidrak nimekuingilizia katika kanuni ya nini? Ya ile istidrak. Kwa hiyo wao ndio ikaja imeongeza, imehamisha haya madhumuni kwenye Rasulullah, ikaingiza kwenye khataman nabiyin, kama vile zile nasab unaona zimehama kutoka kwenye walakin Rasulullah, kutokana na walakin wa khataman nabiyina na khatam wa manabii. Kwa hiyo hapo maradi yake ni kwamba maana haswa hii ni ismun, ismul ala, jina la chombo. Khatam ni kile chombo chenyewe kile, ule muhuri ule Waingereza wanaita seal, ule muhuri wa moto ule, rubber stamp ule, piga pap, ndio chombo. Waarabu wanaposema kwamba fulani ni muhuri wa vitu fulani, wana maana kwamba yeye ni mbora wa vitu vile. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tafsir Swafi chini ya neno ile khatamallahu, imeeleza kabisa, alimwambia Hadhrat Ali, ana khatamul anbiya wa anta ya Ali khatamul awliya, mimi ni khatamu manabii na wewe ni khatamu mawali. Vivyo hivyo alimwambia mjomba wake Abbas, babake mdogo Abbas, kwamba ana khatamun nabiyina fi nubuwat wa anta ya ammi khatamul muhajirin fil hijra, mimi ni khatamu wa manabii katika unabii na wewe baba mdogo ni khatamu wa wahajir katika kufanya hijra. Kwa hiyo hapa haikuleta maana ya mwisho, haikuwa na maana kwamba baada ya Abbas hakukuwa na mtu aliyefanya hijra, walikuwepo, lakini sio wa kiwango kile. Unaona? Kwa hiyo khatam ina maana nyingi. Abdallah Saleh amekiri pia kwamba kuna muhuri, sijui kuna pete, kuna mwisho, sijui kuna nini na kadhalika. Sasa kwa nini mwisho isije hapo? Kwa sababu mwisho ukiweka itapingana na hizi aya za Qur'an. Lakini ukiweka maana ya muhuri ambayo ndio maana yake asili, ukifungua kile huyu Mufradat Raghib, yeye ameandika kamusi ya maneno tu ya Qur'ani tukufu. Imam Raghib Asfahani ameeleza kabisa kwamba khatam, neno khatam maana yake ya asili ni muhuri na maana ya mwisho ni maana ya kimajazi. Kwa hiyo ukichukua maana ya asili utapata matatizo, lakini ukiacha maana ya asili ukachukua maana ya kimajazi, basi hapo utapata matatizo. Sheikh Kasim, assalamu alaikum. Amekuja Sheikh Kasim.
Kuna swali la nyingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, mimi kabla sijauliza swali nitaanzia mbali kidogo, alafu ndio nitaingia katika swali langu. Yaani nitaanza na introduction, maelezo kidogo, alafu ndio nitaingia katika swali langu ambalo nimekusudia.
Na
Pata sawa sawa hapo kwenye picha
kwa sababu lazima tumfahamu Sheikh. Sheikh ni fasihi mzuri wa kuongea. Ni mzuri wa yaani kufahamisha. Kwa hiyo inataka uzingatie vizuri, ufahamu anachosema. Inshallah unaweza kumfahamu. Sasa mimi naanza na maelezo kabla ya swali langu. Maelezo yangu ni kwamba kwa mfano, hivi labda uko na baba yako amekupa mtu, labda mimi nakwenda Dar es Salaam, alafu baba yangu akanipa mtu ambaye itakuwa labda ni mwenyeji wangu Dar es Salaam, mimi mgeni Dar es Salaam, akaniambia mwanangu nenda na huyu bwana. Kwa kuwa Dar es Salaam hujui, basi hizo sehemu zako ambazo unazitaka zote Kariakoo wapi bwana atakupeleka. Kwa hiyo bwana mimi nikaondoka naye pale Dar es Salaam, kufika kule nikamwambia bwana mimi nataka Kariakoo kwanza. Huyu ndio mimi baba akaniambia kwamba atanielekeza kila sehemu huyu. Yule bwana akanipeleka labda Manzese, anaambia hapa ndio Kariakoo. Na aliyekuwa si Kariakoo. Sasa labda kifahamu zenu huyu bwana mtamfahamu ni nani? Ni mwongo ni mkweli? Ni mwongo atakuwa, au sio? Huyu bwana alikuwa ni mwongo. Na ikiwa ni mwongo, kwa hii pointi moja tu kabla ya kuendelea mbele bado sija kwenda naye, ni kwamba mimi nitakuwa hapa simtaki tena. Panatosha hapa. Au utafuta tena bwana huyu. Sawa kabisa. Shekhe alitoa aya ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba nikishakupeni kitabu na hikma nitakuleteeni mitume ambao watakusadikishieni hivyo ambavyo mko navyo. Jamani sawa? Kwa mantikio ni kwamba Ahmad Ghulam amekuja ili kutusadikishia ile Qur'an ambayo tuko nayo. Jamani si ndio hivyo? Sasa hao mabwana mimi natambua wana mada nyingi. Hii ya utume ni mojawapo. Lakini hizi zote pia huwa wapendi kusema sana. Lakini mimi labda nitagusia gusia katika mada moja. Tukifahamu kwa maneno ya kweli hapa. Naam. Nasema niko ndani ya mada kwa sababu niko katika zile itikadi zao.
ambayo nimeongelea. Zile zangu ni nyingi, zile ambazo nimeziongelea hapa ndio itakuwa somo zuri, kwa sababu haya tumeongea kwa watu wanasoma.
Nimesema hivi jamani, sawa. Subiri.
Sasa ukitoa nje ya mada niliongelea hapo kwa watu, bwana, ingia ndani ya mada, tunaongelea tuendelee utume,
Siko nje ya mada. Siko nje ya mada. Siko nje ya mada. Siko nje ya mada, sawa sawa. Nimesema niko ndani ya mada.
utaconfuse watu.
Nimesema niko ndani ya mada. Unasikia? Lakini basi ili tupate kumfahamu mada hizi ambazo tukatoa, ni tuanze na hii ambayo ni itikadi yao pia, ndio tutafahamu kwamba bwana tupeleka sehemu ya kweli au ni ya uongo. Sasa basi asikwepe kwanza akifahamu hichi hapa ni itikadi yao na atakubali kama kweli ni yao. Alafu tutamaliziana hapa, ndio sasa mada yake vile vile nitampa swali jingine katika mada hii, lakini ni swali ambalo liko ndani ya itikadi zao. Hili ni kwamba katika translation ya of Qur'ani, yani tafsiri ya Qur'ani Ahmadiyya, wale wafasiri wao Ahmadiyya, kuna sehemu wanasema kwamba pale Nabii Adam alipoambiwa kwamba ewe Adam, sukun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mke wako katika aljanna, bustani au pepo. Kwa hiyo basi katika translation yao au tafsiri yao Ahmadiyya, ikiwa tunategemea kwamba Ahmadi Ghulam kaletwa na Mwenyezi Mungu ili atuweke wazi hichi kitabu chetu cha Qur'ani, lakini hapa mimi nashikeli huyu bwana anasema pepo hii si pepo ile ambayo tunajua sisi ya mbinguni, bali ni bustani iliyokuwepo Kashmir. Bali Adamu hajaishi peponi hata siku moja na mkewe Hawa, bali wao walipelekwa Kashmir. Hizi ni katika itikadi zao. Mimi nina swali hili. Kwa hiyo basi Ahmadi Ghulamu, ili tupate kumwamini, tunamwanza napo pointi ya kwanza kwamba huyu aliletwa kama msadikishaji. Hii hapa anatusadikishia au anatupoteza? Kama itakuwa anapoteza, basi ina maana kwamba itakuwa hakuna haja kuendelea muhadhara, kwa sababu itakuwa bwana ni muongo. Jamani ndio? Inshallah. Alafu ndio.
Nashukuru sana, ni kwamba hukumuelewa. Kama ukasome tena hiyo, hakusema kwamba ile ni bustani iliyopo Kashmir. Usisome vitu kwa kupapia papia tu, hasa unapokuja katika hafla kama hii lazima uwe na kitu cha uhakika ambacho umekisoma. Hakuna sehemu ambayo tumeeleza kwamba ile ni bustani. Msingi wa kuondoa mada hii, yaani point yako ni kwamba kama hii nitoeleza vizuri, basi banda tuiache na nini. Sasa wewe unataka kuwaelewesha au unataka kuwapotosha? Hiyo ni mada nyingine tutakiwa tukae mimi na wewe, lakini kwa kusaidia tu ni kwamba kilichoelezwa pale kama hujakifahamu ndio maana wewe nimekuambia siku nyingi sana, huyu kijana wa Mtimbwani tulikaa naye Mtimbwani kule tukajadili, yeye ndo alikuwa bingwa pale, akasema huyu nammaliza, lakini bado akamaliza, baadaye akaamua kuja kusoma hapo. Kila siku namwambia njoo bwana pale tuongee, mimi na wewe ukitaka tuongee nani, ni vizuri wewe ujifunze. Mtu Hata ukitaka kujadiliana naye kwanza umstadi mwenyewe muulize. Sasa ukitaka kuja kujadiliana nami hadharani hapa, alafu ukitaka kujionyesha unajua, ndio mambo ya kuaibika na kuaibika maisha wenzio. Hadharani sio sehemu ya kunani hii. Eh bana. Sasa point ya huyu aliyoeleza huyu bwana ni kwamba sisi tunachokataa ni kwamba Adam sio hakuwekwa katika bustani ya peponi. Aliwekwa bustani hapa hapa ardhini, na tuna ushahidi. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anasema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardhi khalifatan, mimi nitamweka katika ardhi khalifa. Bwana anatuambia peponi, wakati Qur'ani anatueleza hapa katika ardhi. Alafu nataka kuchukua mada tutoe watu katika mada, tuendelee na mada yetu ya kuendelea utume. Hiyo point tutaiongelea, tunaweza tukaiweka mada, tutaiongelea hiyo. Mwenyezi Mungu kisha tuele watu waulize kwenye swala la kuendelea utume.
Utatutoa nilichokizungumza kwamba maswali yataulizwa kutokana na mada itakayotolewa hapa.
Kama unaitaka mada hiyo iweke.
Sasa nafikiri swali hilo litatutoa nje ya mada. Nishaliona mwanzo mimi, ndio maana nikakukatalia kwamba hilo
Kweli ni kwamba mimi ningekuwa na uthibitisho na ushahidi kwamba ni na ile swala
ni hivi. Mada iliyozungumzwa na huyu shekhe ni mada ya kuendelea utume, si Adamu kukaa peponi wala ardhini. Hili litatutoa nje ya mada. Umeelewa eh?
Ulize swali la ndani ya mada. Ndio ulize swali la
Mbali la sasa hivi.
Unalo?
Ustadhi, hii aya ambayo tunaendelea nayo katika mada ni kuwa tafsiri ulioitoa huko mwanzo na tafsiri inayofuatia ni kuwa zatofautiana bado, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii aya aambiwa kwamba yeye hakuwa ni baba yoyote katika wanaume wenu, na huyu Zaid ibn Harithi hakuwa ni mtoto wa mtume wa kumzaa, alikuwa ni mtoto wa kupangwa tu. Baada ya kuwa mtume kamlea siku nyingi, basi watu wakachukulia kama ni baba yake. Ndio ilikuwa itikadi, kwa heshima ilikuwa itikadi ya Waarabu. Sasa Mwenyezi Mungu anamtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kumuoa Zainabu ambaye kwamba alikuwa ni mke wa Zaidi hakufanya makosa huyu, wala si baba yoyote katika wanaume wenu. Na vile vile huyu Mwenyezi Mungu sasa mvua Mtume Muhammad asema huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
hawezi kufanya makosa.
hawezi kufanya makosa. Jambo la kwanza Mungu amtakasa kwa maana hiyo. Hii Rasulullah ni kwamba hawezi kufanya makosa, na hii kuwa kama hakuwa baba wa yoyote, msije mkatatizika mkaona amemuoa mtoto wake, mtoto wa nani, mkwewe. Mungu anakataa kwamba Muhammad si baba wa yoyote. Tafsiri uliyoitoa huku inafahamisha kwamba walakin Rasulullah, umeitoa tafsiri hii kuwa kama ni baba wa kiroho na vile vile ni baba wa mitume wa kiroho. Mbona tena huku Mungu asema kwamba Mungu kwa kataa kwamba si baba wa yoyote, alafu huku tena Mungu huyu huyu akubali tena kwamba huyu Muhammad ni baba wa kiroho wa nyinyi waumini, na vile vile manabii pia watakaokuja baada yake pia ni baba yenu. Waongeze ustadhi. Alafu ile aya uliyoitoa kule kwamba Mwenyezi Mungu asema kwamba hawa wake zake ni mama zenu nyinyi, ni kuwa kama wataingia umama huo kwa kiroho vile vile. Mimi nasema hawa kuitwa mamama ni kwamba kuharamishwa wasiolewe baada yake tu Muhammad.
Ndio wanaharamishwa wasiolewe baada yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameitwa mama zetu, walituzaa. Mama si mtu anayekuzaa, mama ni mtu anayekuzaa. Sasa Bi Aisha alituzaa sisi au wake wa Mtume alituzaa? Wamekuwaje mama zetu? Ni kwa sababu mama zetu wa kiroho hadhi, kwa heshima na taadhima, sio mama zetu wa kimwili. Ni kueleza ile nani, kwa nini nimekuja hapa kusema hapa ni baba, kwa sababu ya ile kanuni ya istidrak. Istidrak inapokaa katikati ile lakini, basi inaleta maana zenye kupingana, huku kukiwa manfi, huku lazima iwe muthbat. Sasa huku imekataa Muhammad si baba. Kanuni ya istidrak, sentensi inayofuatia lazima iwe Muhammad ni baba, kwa kanuni ya istidrak. Unaona bana? Sasa hapa Mwenyezi Mungu hakusema Muhammad ni baba, lakini kasema indirectly, sio moja kwa moja, katika lugha ya fumbo ambayo nabii utafakar, kasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyu mtume wa Mwenyezi Mungu wakezo wameitwa mama zetu sisi.
Sasa kama kesi ni mama zetu, mme wa mama ni nani? Si baba? Kwa hiyo mme wa mama ni baba, kwa hiyo mtume ni baba yetu sisi, lakini ametuzaa. Kwa hiyo pale Maulana Muhammad Qasim Nanotwi katika kitabu cha Tahdhiru Nas ukurasa wa 10 anasema kwamba pale ilichokataliwa ni ubaba wa kimwili na istidraki imekuja kuingiza ubaba wa kiroho. Unaona bwana? Kwa hiyo point hapa ni kwamba khatam haileti maana ya mwisho, bali khatam inaleta maana ya mbora. Ukileta maana katika maana ya istidrak, mfumo wa istidrak, basi hapo atakuwa ni baba wa kiroho na baba wa kiroho wa manabii watakaotokana naye. Sasa hiyo ndio inapata ushahidi wa aya zote zile ambazo nimezikutolea.
Ni bado kidogo. Bado ustadhi, haya haijawekwa wazi kwamba maelezo yaliyotoka hapa ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado anathibitishwa kama ni baba, lakini ni baba wa kiroho tu. Sasa hakuna aya ambayo kwamba iliyo wazi kabisa inayotuwekea Muhammad ni baba wa kiroho. Hapa imewekwa wazi kama ulivyokushakataa kwamba hakuna mufasirina yoyote atakayotufasiria Qur'ani, kwa sababu Qur'ani haijifasiri yenyewe. Na hapa mtume ambiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuambiwa ni baba wa waumini wa kiroho. Sijui jamani wasikilizaji, labda tuna pamoja, labda nitakuwa labda naeleza maneno mimi tu, ngoja basi namalizia. Mtume ambiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuwa Muhammadi ni baba katika nyinyi wanaume wote, hakuwa ni baba yenu huyu. Kwa nini Mungu anamkataa Muhammad kwamba hakuwa ni baba yenu? Kwani huyu zaidi alimzaa? Maanake Sheikh amesema kwamba Mwenyezi Mungu hapa anakataa ubaba wa kimwili, na wakati zaidi hakuzaliwa na Mtume Muhammad, ni mtoto wa kulea tu alikuwa. Sasa mtume wa itikadi ya Waarabu ilikuwa ukilelewa vile waambiwa ni sawa na baba yako yule. Sasa Muhammadi hata kama si baba yako mzazi, ni sawa na baba kwa heshima tu.
Kuwa si baba yako mzazi, kwa heshima.
Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema hakuwa baba yoyote katika wanaume wenu huyu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakusema kwamba bali ni baba wa kiroho, si baba wa kimwili. Mungu hakusema hivyo. Hakusema kwamba huyu hakuwa ni baba yoyote katika nyinyi wa kimwili, bali ni baba wa kiroho. Hakusema hivyo Mwenyezi Mungu. Amesema bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa khataman nabiyina. Sasa tatizo letu liko hapa, wa khataman nabiyina. Bwana asema kwamba wa khataman nabiyina, kwamba hii wau imeatufia hapa katika hii Rasulullahi. Sasa mimi ninachokikataa ni kwamba kama ingelikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni baba wa kiroho, tukubaliane na hivyo. Sasa hii wa khataman nabiyina ilikuwa hakuna haja ya kuletwa hii wa khatama, ingekuja tu Rasulullahi wa nabiyina, isingekuja hii wa khatama. Hii wa khatama imekujaje? Ni sifa, ni ismu, ni fili, imekuja vipi?
Naomba niongeze kidogo kwa kusaidia, labda niweke wazi kidogo. Huyu bwana katika kusudia kwake ni kwamba alinukuu maneno uliyozungumza shekhe pale mwanzo kwamba Qur'ani inajifasiri yenyewe, alafu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukatoa aya kwamba Mwenyezi Mungu asema fa in tanazatum ala shay'in fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Kwa hiyo bwana ndio auliza kwamba je, katika maneno uliyozungumza kwamba ni baba wa kiroho, je, kuna aya yoyote ambayo itafasiri neno hili?
Asante sana. Aya ipo. Wakati niliposema baba Muhammad ni baba wa kiroho, nilirejea aya ya Qurani. Ziko aya ambazo ni directly, moja kwa moja, muhkam, na ziko ambazo ni mutashabihat, lazima upate maana nyingine uweze kupata kufahamu ile maana ambayo imejificha. Niliposema Muhammad ni baba wa manabii, niliweka kigezo kwenye aya ya Qur'ani tukufu ambapo wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameitwa ni mama za waaminio. Kwa nilikuwa wazi kabisa kwamba kama wake wa Mtume ni mama waaminio, Mtume anakuwaje? Sasa hapo hitaji aya nyingine tena mpaka uambiwe kwamba Muhammad pia baba waaminio, sijui na nini na kadhalika. Hii imekuja katika kigezo hichi, na msingi ulikuwa katika ile istidrak, kwamba istidrak ikileta maana yenye kupinga huku nyuma, italeta maana yenye kukubali baada ya neno walakin. Sasa ilichokataliwa hapa ni ubaba. Kwa kanuni ya istidrak, hapa mbele lazima ije baba, ndio ikaja kwenye nini? Kwenye Rasulullah. Sasa Rasulullah lazima uitafakar. Mwenyezi Mungu anaposema Rasulullah, mradi wake nini? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hata ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kuna nini kinapatikana ndani ya mtume wa Mwenyezi Mungu? Kizake ameitwa ni mama za waaminio. Kwa hiyo automatically anakuwa ni baba wa waaminio. Unaona? Kwa hiyo anakuwa baba wa waaminio na baba wa manabii watakaotokana naye. Ni kwamba watapatikana manabii ambao Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni baba yao wa kiroho, kama vile wakeze watakuwa ni mama yao. Hao manabii ndio wameelezwa katika hizo aya ambazo nimezieleza safu, Sura Al-Araf, Sura An-Nisa, Sura An-Nur, Sura Al-Imran. Bwana. Kwa hiyo hilo jambo liko wazi kabisa. Kwa hiyo kitaka nani sio mpaka wapi, Qur'ani sio kutafunia kila kitu. Ndio maana unaambiwa afala yatadabbaruna al-Qur'an, hivi hao waitafakkaru Qur'ani. Qur'ani uisome kwa kutafakar, sio kila kitu wewe utafuniwe tu uambiwe hivi na nini na kadhalika. Inakupa fununu. Bwana, kama sehemu fulani imesema wakeze ni mama zake, basi automatically mtume anakuwa ni baba mtu, sababu mtume si ndio mwenye nani, mwenye wake wale. Kwa hiyo kwa njia hii, lakini mada yetu bado nipo pale kwamba mitume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataendelea kupatikana, na ushahidi ni hizo aya za Qur'ani tukufu.
Wewe unaitafsiri kwamba ni muhuri, pale si muhuri katika Surati Al-Ahzab ile ina maana ya mwisho kutokana na usomaji wake pia, ile inayosema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Hii ina maana ya mwisho kutokana na usomaji wake. Na ile uliyotolea ushahidi shekhe ya Surat al-Baqara inayosema khatama Allahu ala qulubihim, ile kweli nakubaliana nayo kwamba ile ni muhuri, kwa sababu ile usomaji wake ile ni mkato. Hata maandishi pia ni tofauti. Hii ya khatama Allahu ala qulubihim ni tofauti na ile katika Surat al-Ahzab. Hata iangalie katika maandishi utaona ni tofauti. Kwa hiyo utofauti ulio pale umebadilisha maana, kama vile tukisema Salim. Salim ni jina la kiume, ile ile inaweza ikawa Salma. Je, mwanamume tukumuita Salma atakubali? Imebadilika kwa sababu kuna Salim na Salma, kama ile khatama na khatam ni vitu tofauti. Kwa hiyo ile inatofautiana kwa sababu ile katika Suratul Bakara ni muhuri na ile katika Suratul Ahzab ni mwisho. Kwa hiyo shekhe, pale bado tunataka aya gani inathibitisha kwamba Ahmadi ni gulam ni mtume?
Asante sana. Mimi ninachofurahi ni kwamba hapa Tanga kwa fadhili za Mwenyezi Mungu wengi ni wasomi, kwa sababu vyuo viko vingi, Zaharau, Mawa. Sheikh wetu ametutolea hoja pale ya kilugha, lakini amesema huku kuna khatama. Hii khatama ni ismun, nadhani hakuna mtu anaipingana nami. Kule kwenye khatama ni fi'l, hakuna mtu anaipingana nami. Khatam ni ismun au tuseme jina, Waingereza wanaita noun. Khatama ni kitendo, verb wanaita wenzetu, fi'l. Katika fi'l madhi Mwenyezi Mungu amepiga muhuri. Sasa hichi kitendo inakuwa ni ajabu, hiyo lugha ya ajabu sana, ambacho ismun yake ikatofautiana maana. Yaani ismun na kitendo. Hebu tuchukue mfano mzuri utaeleweka kwa Kiswahili. Mlaji, hii ni ismun, alikula, yote imekwenda kwenye neno kula, lakini anatuambia khatam ni ismun, tafsiri anayetoa ni mwisho. Hivi kuna ismun inaitwa mwisho? Wasomi wenzangu wa lugha, kuna ismun ni mwisho? Mwisho ni ismun. Mwisho ismun sio mwisho bwana, hayo majibu ya kibishi sasa. Ya bwana, mwisho sio mwisho, ismun maana yake ni jina. Nyinyi mnaojua Kiswahili, hebu nielezeni mwisho katika hatani umesoma Kiswahili, kuna jina lolote ambayo kwa mwisho kweli ni jina mwisho?
Ukishaenda hapo utajua ni namna gani watu wanavyotumia lugha katika kujaribu kupotosha ukweli. Ismun na kitendo chake litakuwa na maana moja. Kama unakiri khataman alipiga muhuri, basi khatam utakuwa ni muhuri, ismul ala. Lakini ukisema kwamba khatam umekubali kweli alipiga muhuri, alafu kwenye khatam unakuwa ni ismu, alafu unasema hapana, hiyo ni mwisho. Kwanza hakuna noun ambayo inaitwa mwisho. Hakuna noun yote inaitwa mwisho. Hata waliosoma Kiingereza grammar anieleze una noun gani inaitwa mwisho, kuna ismu gani inaitwa mwisho. Sasa mkitizama katika mlengo huu mtajua kabisa kwamba ni upotoshaji hapa ambao unatumiwa na wataalamu wa lugha kujaribu kutaka kupotosha ukweli. Kama Mwenyezi Mungu kishatumia khatama, si mara moja, si mara mbili, si hata ziko aya tatu ambapo Mwenyezi Mungu ametumia neno khatama kwa maana ya kupiga muhuri. Kwa hiyo khatam itakuwa ni muhuri, na ndio maana yake asili. Hata Imam Raghib Asfahani katika Mufradat Raghib ameandika hivyo kwamba maana ya asili ya neno khatam ni muhuri, na maana ya mwisho hii ni ya kimajazi, ni kwamba kimajazi kwamba hiyo inajuzu pia, unaweza ukaiweka, lakini sio maana yake yenyewe hasa ya asili. Sasa kwa nini nakataa haingii maana ya mwisho pale? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna alquran, hivi watu waitafakar Quran, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, kama ingekuwa imetoka kwa mwingine min ghairi ya Mwenyezi Mungu wangekuta ndani yake ikhtilafu nyingi, lakini kwa kuwa imetoka Mwenyezi Mungu huwezi kukuta ikhtilafu. Vivyo hivyo unapotoa tafsiri yoyote ambayo ina maana nyingi, ni lazima uchague tafsiri ambayo haitaleta ikhtilafu ndani ya Qur'an. Ukichukua maana ya asili ya neno khatam kwa maana ni muhuri, haitopingana na aya yoyote ya Qur'ani tukufu. Ukisema khatam kwa maana ya majazi ukachukua ile ya mwisho, unakaribisha ikhtilafu ndani ya Qur'an. Itapingana na zile aya imma yatiannakum rusulun minkum, itapingana na zile aya Mwenyezi Mungu anasema watakuja manabii, masidiki, mashahidi na maswali. Itapingana na ile aya Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima atakuja mtume msadikishaji. Kwa hiyo ukisema khatam ni mwisho, na maana unakataa hakuna mtume msadikishaji kuja kusadikisha Qur'ani tukufu na kadhalika. Kwa hiyo huo ndio ukweli wa mambo. Khatam ile kuwa khatam ni kama vile hata katika lugha yoyote Kiswahili ukisema mlaji na alikula, lazima kutakuwa na matamshi tofauti. Sasa mtu asema oh, bwana hapa sio mlaji, hapa maana yake nyingine, huku alikula inaingia maana hakula kwa sababu alikula, na huku haiwezi, inakataa maana ya mlaji kwa sababu unaona hii ni mlaji. Sasa hivi kwa sababu watu wengi hawajui Kiarabu, sasa unaona kwamba hii ni point, lakini kama ukichambua, huu ndio ujanja ambao unatumika. Hata yule Abdul Qadir Adnan kule Tangamano ndio hoja aliyokuwa akijaribu. Mimi nimesoma, mimi ni mshairi wa Kiarabu na nini, anajaribu kutakua lugha, kutumia lugha katika kujaribu kupotosha ukweli.
Shekhe, katika hiyo khatamu unayozungumzia kwamba ni muhuri, swali langu nakuuliza hapa, muhuri nitakukubalia kwamba ni muhuri. Mfano tukichukua muhuri, unapoandika barua yako mpaka ukamaliza, ushamaliza kuiandika ile barua, halafu ukigonga muhuri, je, kuna kitu chengine kinachokuja juu ya muhuri?
Atajibu au maliza, atajibu.
Kama umemaliza nipe nijibu.
Nataka swali lake la
Asante sana. Ziko barua kwa ufahamisho wako zinaitwa headed paper. Subiri bana, wewe unasitake ubishi sasa. Wewe mbona unapenda ubishi? Wewe umenipa fursa mimi nikujibu. Sasa wewe kaa kimya ili watu wengine wapate faida pia. Ziko barua zimeshapigwa muhuri kabisa, zinaitwa headed paper. Kabla hujaandika chochote zimeshagongwa. Hata ndugu zetu nadhani wanazo. Al-Markaz al-Islamiyya litanbihi lilghafilina fi din. Bwana, mnazo barua za namna hiyo ambazo jua zimeandikwa hizo? Kama hamna, mkienda CCM mtazikuta hizo, mkienda CUF mtazikuta hizo, mkienda benki, kila shirika la umma lipo. Zipo barua za namna hiyo ambazo zimeshapigwa muhuri kabisa. Eh bana, muhuri sio kazi yake kufunga, muhuri kazi yake kutambulisha kwamba hii imetoka sehemu fulani. Muhuri kazi yake kutambulisha kwamba hii imetoka sehemu fulani. Kwa hiyo unapoandika barua, unapopiga muhuri, sio kwamba eti hii barua nimemaliza. Hii ni mantiki ya ajabu sana. Ni kwamba yule anayepelekewa barua hii apate yakini kweli hii barua imetoka kule.
Na popote unapoandika barua ikakosa muhuri, wala wanakuuliza wewe bwana, mbona haina muhuri? Tutajuaje sisi kama imetoka kwa fulani? Hawasemi bwana, hii barua haijamalizika, mbona haina muhuri? Eh? Kwa hiyo msibadili maneno ndugu zanguni. Muhuri kazi yake ni kusadikisha kwamba kile kimetoka sehemu fulani.
Kwa sababu muda umekwisha, naonekana swali langu lile ambalo nilikupa kwenye aya ile, inshallah tutaangalia uwezekano wa wakati mwingine, isipokuwa nataka hili ambalo pengine mzee kaulizia. Inavyoeleweka ni kwamba Qadiani au Ahmadiyya hawana zaidi ya miaka 100 tokea kuzuka kwa hili kundi. Sijui waweza ukanisaidia ndugu yangu, kwa sababu nimekwambia mimi ni mwanafunzi.
Mwaka 1889 jumuiya hii.
Unaona? Mimi ni mwanafunzi nataka kusoma kwako. Waweza ukanisaidia, kuna mahala popote au mtu yoyote ambaye alikuja akasema kwamba hii khatama hapa kabla ya kuwepo hawa jamaa ni pete au ni muhuri kupitia aya hii?
Jamani, ustadhi wangu anaturudisha kule kule, anataka mtu ambaye nimemletea Mwenyezi Mungu, ameleta maana khatam kwa ni muhuri. Yeye anataka mtu. Kwa nini wewe unapenda sana watu, Mwenyezi Mungu mpendi? Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu kuhusu wana wa Israeli, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi, waliwashika wanazuoni wao na watawa wao kuwa miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Anapoletewa kauli ya Mwenyezi Mungu kwenye Taurati anasema rabai fulani mbona alisema hivi? Wewe tumekuletea aya, Mwenyezi Mungu kasema, katumia neno hilo kwa maana ya muhuri. Sio unataka tena mtu tena. Wakati fulani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad alikuwa mtu. Wakati fulani aliandika barua kuwapelekea wafalme za mahubiri, wafalme wa sehemu mbalimbali. Wakamwambia, bwana, wafalme huwa hawapokei barua ambazo hazina muhuri. Ndipo akachongesha muhuri wa pete, akagonga zile muhuri. Neno ambalo pale ni khatam. Neno ambalo ametumia pale ni khatam, kwa maana hiyo muhuri. Sasa Mwenyezi Mungu katumia muhuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kauli hii pia neno limetumika ni muhuri. Sasa tena mtu gani tena umtaka? Fa bi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Hao watu wengine kama wametumia kwa maana zingine shauri yao. Sisi kama Mwenyezi Mungu na mtume wake wametumia maana hizo. Sasa Muislamu akienda kuwatendekeza watu wanaofuata watu shauri yake. Sisi tukupeni aya na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa hakuna tafsiri ambayo imetoka kabla yao, kwa hiyo hii kundi la Ahmadiyya limekuja miaka 100 tu pengine. Mtume sallallahu anasema hivi katika Sahihi al-Muslim, hadithi ambayo imesimuliwa na Thauban, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa innahu sayakunu fi ummati 30 kadhibun kulluhum yaz'amuna annahum nabiy wa ana khatamun nabiyyin. Ndio maana mimi nikazudi kwamba pale ikiwa tuwataka muhadhara huu uwe na ladha, turejee kwa wale waliotutangulia, tuone tafsiri zao. Sasa tutakubalije tafsiri ya mtu aliyetokea juzi tukasema khatama ni muhuri wa mitume, tuache wale waliokuwa kabla yao? Tena mtu wenyewe katokea wapi twamjua, matatizo yake katika tafsiri yake twaijua. Si tu katika sahihi mtume anasema yeye ni mwisho wa mitume, wa khataman nabiyyin. Na neno nabii na rasul ni vitu viwili tofauti. Anakuwa mtu rasul, anapokuwa rasul pia anakuwa nabii, lakini wako ambao wanakuwa nabii si rasul. Tumeelewana eh? Tafsiri aliyoitoa kwamba rasul ni yule ambaye anapokea ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu akautangaza, kwa maana huyu ni nabii na rasul. Lakini nabii ni yule anayepokea habari tu, sawa eh? Swali hapa linakuja, huyu anayetudaia yeye kwamba wataendelea kuja, Je, atakuwa rasul wa nabii au rasul au nabii?
Hii ndio problem ambayo inawashika wanazuoni wetu. Nadhani ndugu zangu mtazame kwa kutafakari vizuri sana. Katoa hadithi hapa ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakuja waongo 30, kila mmoja anadhani kwamba yeye ni nabii na mimi ni khatamun nabiyin. Sasa pale khatamun nabiyin katika tafsiri yake kwamba ni mwisho wa mtume. Mtume akasema mimi ni khatamun nabiyin, na nimekueleza khatam Mwenyezi Mungu anavyotumia ndani ya Qur'an. Nimekueleza khatam ilivyotumika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe umeng'ang'ania mwisho. Hii ndio problem. Mtume kasema watakuja waongo 30 na kila mmoja anajidhani kwamba yeye ni nabii, lakini mimi ni khatamun nabiyin. Sasa subiri kidogo. Ye bana, hiyo hadithi ikiwa Mwenyezi Mungu anasema watakuja mitume, na hizi aya zote hujazigusa wewe, maana mimi nilitaraji katika maswali katika maana hizi aya kwanza watu wanataka ujue kweli zinasema utume unakuja au hauji. Sasa kama usha kuwathibitishia hivyo, ukileta hadithi mtu ataelewa kile, lakini Mwenyezi Mungu anasema utume utakuja, hapo unaleta hadithi mtume anasema hakuna mtume, wakati mtume huyo akakwambia hadithi yote ukiona inapingana na Qurani usikubali. Sasa unataka watu wakubali hadithi ambayo inaonekana, kwanza wathibitishe, jamani, hizo aya zisemi kwamba utume unaendelea kwa ushahidi kadha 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 kadha. Sasa unasema wakati umepata wakati wa kutoa hadithi ukakosa wakati wa kunani kueleza aya za Mwenyezi Mungu. Ni kwamba Mwenyezi Mungu kama anasema, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fabi ayi hadithin baada Allahi wa ayatihi yu'minun. Hivi hawa ni hadithi gani kinyume cha Mwenyezi Mungu na aya zake wanazoamini? Kama Mungu anasema hivyo, tena walitaja hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema itafika zama watu wataishuka Qurani, wataiacha Qurani, la yabqa min al-Qurani ila rasmu, Qurani haitabakia kitu isipokuwa maandishi. Ndio wakati sasa Mtume anakuambia hadithi yote ukiona inapingana na Qurani, hao waongo wamenizulia mimi, sio hadithi yangu hiyo. Na ni kweli zipo hadithi, wanazuoni wamekaa wamesema hii hadithi sahihi, hii hadithi dhaifu, hii maudhuu, sijui hii nini hasan, hii gharibu, hii nini na kadhalika na kadhalika. Cha msingi ni kwamba umepewa aya za Qur'ani zinaonyesha utume waendelea. Sasa hizo kwanza zivunje, hapo ndio watu waelewa. Baada ya hapo ya bwana ndio nani sasa hao mitume watakaokuja, huyo unaosema sijui pengine uko unamlenga Ahmad, ndio mitume watakaokuja baada yake. Hao ni mitume. Qur'ani inasemaje? Yakusuna alaikum ayati, watawaelezeni aya zangu. Watatueleza ni kwamba watakuwa mnabii na watakuwa ni marasul. Imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati, watawaelezeni aya zangu. Kwa hiyo itakuwa watakachokipata kwa Mwenyezi Mungu watatueleza, hawatakuwa manabii bubu wapate tu alafu wakae, huyo ajawa nabii. Nabii lazima akaeleze, sawa eh? Sio aya nyingine itakayoshushwa. Qur'ani hakuna aya yoyote itakayoshushwa baada ya Qur'ani, kitabu cha mwisho, ila funuo watakayopata itakuwa ni wa maelezo ya Qur'ani tukufu.
Shekhe, katika aya hiyo hiyo ya Shekhe aliyetoa hadithi, sayakunu fi ummati 30 kadhabuna kulluhum yazumu annahum nabiyallahi wa ana khataman nabiyyin. Pale amesema imetamkwa kama ilivyotamka katika Qur'ani, khatam yani ni mwisho. Sasa Mtume, alafu Mwenyezi Mungu ametumia neno mwisho kama hivyo alivyodai hiyo huo muhuri. Amesema neno hilo Mwenyezi Mungu katika Surati al-Baqara, khatamallahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga juu ya moyo wao mihuri. Hiyo muhuri kwa ana maana ya kwamba kilichopigwa muhuri na Mungu hakuna mwingine wa kuweza kukibabadua, kutia kitu chochote ambacho ukamuongoza mtu yule, kashampiga muhuri. Kwa hiyo muhuri ni kitu mwisho, Mungu ashamfunga katika muhuri wake, basi huwezi ukatia kitu chengine chochote. Kama shekhe ulivyokataa muhuri kwamba ni kitu tu wala ni vitu vyetu sisi wenyewe, lakini kitu kilichopigwa muhuri na Mwenyezi Mungu basi hakuna mwingine wa kuweza kukiongoza. Kwa hiyo muhuri iliyotajwa pale ni mwisho hiyo hiyo unayoikataa wewe shekhe. Bado ile khatama ina mwisho ile ile, bado haijakubalika kwamba inafunguka.
Ngoja amalize nifunge. Ngoja amalize nifunge.
Nashukuru kwamba unakuja sasa kubali kwamba khatam ni muhuri. Hiyo ni hatua moja umepiga. Watu waliokuwa wanasema oh, khatam sio muhuri. Sasa nadhani darasa hili limeeleweka. Shekhe wetu ameshakiri tu kwamba khatam pia ni muhuri Ila maana inayotoa kwamba maadam ni muhuri, wale mioyo yao imefungwa. Mwenyezi Mungu anasema khatamallahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga muhuri katika mioyo yao. Ni kwamba imani haingii ndani ya mioyo yao, si ndio bwana? Imani haingii ndani ya mioyo yao. Okay, kufur, subiri kidogo. Maadam imani haingii, lakini kufuru ilikuwa inaendelea kuingia katika mioyo yao. Bwana, kufur ndio silika yao wale. Subiri bwana, tusijibizane. Mwenyekiti, hebu mdhibiti huyo mtu. Kufuru ndio silika yao. Kwa hiyo kufuru inaendelea kuingia katika mioyo yao ingawa imepigwa muhuri, lakini imani iliyosilika kinyume na wao haiendelei, haingii. Sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukimchukua kwa maana hiyo kwamba yeye ni khatama nabiin, muhuri wa manabii, ni kwamba unabii wa silika yake wa ufuasi wake utaendelea kupatikana, lakini unabii wa kinyume na yeye kama wakina Musailima kadhabu hao wale waongo 30 waliopita, wakina Abdullah Ansi, na yeye unabii wa namna ile hamna. Manabii wote watakuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo yako wazi. Asante ustadhi.
Ndugu Waislamu, hususan ndivyo nilitaka kuomba hivyo kwa sababu awali tulikubaliana na shekhe kwamba kesho itakuwa ni katika kujibu hoja, lakini imetolewa pendekezo kwamba kesho tuendelee na maswali haya, yatakapokwisha ndipo hoja zitajibiwa.
Tuendelee na maswali. Lakini hiyo hoja pia lazima iwe na majibu, sio mtu atoe hoja kama Kasim hapa. Kasim ukisikia, unaona alikuwa anaomba hapa, anataka akija hapo kimpa wango makafiri hao, basi kumwambia tujibu hiyo, anaondoka.
Itajibu.
Kwa hiyo sasa bwana, hiyo hayo hizo hoja mtakuwa, lakini sio na majibu.
Kwa hiyo sawa, inshallah.
Tutakubaliana hivyo. Tutakuwa na
Muhakikishie kwamba sisi hatuna lengo la kuzozana, na ndio maana tukamtaka marejeo ya
basi.
Ni kweli.
vitabu, sawa? Tunachokitaka anachokisoma atuletee maandiko, ingawaje ikiwa akashindwa, sisi inshallah siku ya nafasi yetu sisi tutamletea kila kitu.
Jana niliona hii kwa vijana wangu hapa jana.
Sawa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kesho tunaendelea na kuuliza maswali. Kwa hiyo watu wajiandae na maswali, waje mada ni utume kuendelea, sio nje ya mada. Hayo, hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana.
Kaluta.
Naam. Unasema? Niweke mimi imam pale nitakuja. Mimi nikuswalisheni nyinyi. Mimi nakubali nabii bwana.
Shika ndugu yangu Sheikh.
Mimi nyuma yenu. Kubali nabii. Kaluta leo tukasali msikiti huu hapa. Mimi nitakuwa imamu wako. Huu hapa. Mimi ndio imamu wako nitasali. Niweke mimi mbele bwana. Tukasali pale. Usali mbali lakini. Tukasali msikiti huu hapa. Lakini uwe nyuma yangu.